Pokea salamu zangu popote ulipo. Jina langu ni Rose na leo ningetaka tujadili swala la wasichana wetu kwenda kwenye mitandao ya dating site wakitafuta wazungu wazee. Okay, so mimi kama Rose nafurahia sana kwa sababu naweza zungumzia swala hili bila kuonekana ni kana kwamba nina judge watu, unaona, na pia niko na experience ya kuwa katika hali mbaya na pia niko na experience ya kuwa katika hali nzuri tunapozungumzia masuala ya kuwa kwa hizi relationships za interracial ama kuwa kwa haya mahusiano ya interracial. So mimi nikiwa msichana mdogo wa miaka 20 nilijihusisha na mwanaume wa kizungu ambaye alikuwa mzee, na nilikuwa katika hiyo hali vile ambavyo nyinyi mnavyofikiria ya kwamba nimepata huyu mtu ni mwanaume wa kizungu na ni mzee, kwa hivyo mimi nikija hapa nije na ujana wangu, nije na urembo wangu, nitaweza kumfanya huyu mwanaume afanye jambo lote ambalo nalolitaka. Kama ni mashamba nitamwambia aninunulie mashamba, kama ni nini, mambo yote ambayo nayataka atayafanya. Na wakati nilipoingia katika hayo mahusiano sikujua kwamba mwenzetu alikuwa mwerevu sana kunishinda. Na kusema ukweli, hao watu ni watu ambao wamepitia mambo mengi, ni kwa sababu ameishi maisha, ameona mengi, kwa hivyo ana uzoefu wa mambo mengi. Wewe msichana mdogo hauna uzoefu wa maisha, umeanza maisha juzi, alafu sasa wewe unafikiria eti wewe ni mjanja sana, unaweza mtapeli huyu mwanaume wa kizungu. Kusema ukweli, mimi hayo mahusiano ukiniuliza sasa leo uniulize, "Rose, unaweza rudi pahali kama hapo ufanye hilo jambo tena?" Naweza kuambia siwezi, wala siwezi jaribu, wala siwezi penda, wala siwezi taka, kwa sababu mimi nilitoka hapo na madhara, madhara ya kiafya, madhara ya mambo mengi yaliniendea vibaya, ambapo sasa maisha yangu yalienda kwa njia ambayo hayakutakana yaende hivyo. Sikutaka, sikupata hata yale yaliyonipeleka huko. And kitu naweza sema ni kwamba wakati unapojihusisha na mtu ambaye anajua unataka tu kwenda pale ili ujiinue kiuchumi, kama huyu mtu hakutakii mazuri, atakufinyilia kiasi kwamba hata vile ulivyoenda pale uchumi wako ulikuwa mzuri, ulikuwa vizuri kiuchumi kushinda vile ambavyo uko katika mahusiano na huyu mtu. Jambo la pili ambalo nataka nigusie, kwa sababu imekuwa sasa ni injili, especially hapa kwa mtandao huu wa TikTok, imekuwa ni injili inaenezwa sasa, nenda kwenye mitandao, huko ndiko ukombozi wako utatoka. Yaani ni kana kwamba nyinyi, tuseme wewe ni Mkristo, ni kana kwamba Yesu sio mkombozi wako. Sasa mzungu mwenye utakayemtoa kwa dating site ndiye atakayekuwa mkombozi wako. Na jambo lingine ambalo naweza sema hapa ni kwamba wakati unakuja kwa huu mtandao wa TikTok, huwa unakutana na watu ambao wanatengeneza video ambazo zinasaidia watu, yani content yao ni mzuri, content zao zinaelimisha, lakini wakati biashara inaingia pale ndani, uanze kusikia, "Oh, ingia kwa WhatsApp group yangu, oh, nitumie hizi hela ili nikufanyie hivi." Content sasa hapo huwa ishaanza kuharibika, sasa ishakuwa ni biashara, sasa inakuwa tu ni injili, nenda kwa mitandao, huko ndiko utaomoka, huko ndiko utatajirika, huko ndio uko utabahatika, maisha yako ya kuendea vizuri, huko ndio mambo yako yote yatakuendea vizuri. Kwanza ukienda ukutane na mzungu mzee. Ni kana kwamba kuna watu tu huko wazungu wazee wameketi tu hivi. Nilisikia juzi eti saizi ndio inatakana sasa muende muwa target, eh? Target sasa muende kabisa, yani saizi ndio wamekaa tu na kadi zao za bank wanasema, "Ah, wacha wamama wa Kiafrika waje sasa tuone wana shida gani ili tuingie kwa Western Union tuwatumie pesa." Yaani kule sasa kuna wazungu wanakaa pale kwa dating sites au ni Msalaba Mwekundu, wanagoja tu, Red Cross, wanagoja tu una matatizo gani wakutatulie. Mimi sisemi ati ukienda kwa dating site eti huwezi pata mtu mzuri, lakini nia yako, kama ukienda pale unaenda tu na nia kwamba wewe ni mjanja sana, utaenda kutapeli watu wakutumie pesa, basi hapo sasa, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anaona wewe hujaenda hapo na nia safi. Kwa hivyo atakutumia watapeli wote, watu wachafu, watu wa kukwambia utoe manguo. Na sasa unajua Kwa sababu wewe labda hauna uzoefu, kwa sababu nafikiri mtu yeyote ambaye anaogopa kuingia kwa dating site, wewe mwenyewe unaogopa kujiingiza kwa dating site. Eh? Yaani hata huwezi kufanya tu utafiti kidogo useme ufanye ka research kadogo useme nikiingia hapa nitafanya aje? We huwezi wewe sasa lazima utafute mwelekezi akuelekeze. Hii ni kumaanisha ya kwamba ukiingia kwenye huo mtandao haujui mambo vile yanatakana yaende. Hivyo ukishafika pale ukute mtu anakwambia mimi nimekupenda, sasa toa manguo nionyeshe kile ambacho mamako alikupa, nionyeshe. Sasa wewe utatoa manguo kwa sababu unafikiria hivyo ndio pesa sasa zitatoka. Anasema nao watu kwani wako aje? Haya basi wacha tu nifanye pesa zitoke ninunuliwe shamba. Unatoa. Mtu anakurekodi, anaenda anauza hiyo video na wewe hakutumii hata senti moja. Haya, ukitoka hapo una watoto. Mtu anakwambia unamwambia mimi naomba usaidizi unisaidie kulipia watoto school fees. Anakwambia una watoto? Haya, walete hapa kwa kamera tuwaone watoto wako. Unasema amependa watoto wangu, acha nilete watoto wangu kwa kamera aone. Basi ukishaleta mtoto anakwambia mvua, sasa vua mtoto wako nguo, mtoe nguo. Unasema mtoe nguo, nataka nimuone vizuri. Haya, wewe unafikiria hivi ndo mambo huwa yaenda, wacha nimtoe nguo. Hivi anakwambia haya, fanya hivi, fanya hivi, mweke vidole huku, mfanye hivi, mfanye hivi, weka kamera vizuri nione. Haya, asha rekodi hiyo. Ashapeleka kwenye huwa wanapeleka, anaenda kuuzia wenzake ambao wakishanunua hizo video ndio wanaangalia hizo video, alafu ndo wao unawasikia huko Malindi wakienda kuharibu watoto wetu huko. Yaani mimi kitu ninachotaka kusema hapa ni hivi. Si uingie kwa mitandao eti unasema unaingia bora mzungu. Ni mzungu bora. Na ukienda pale usiende na nia ya kusema eti mtu mwanaume bora awe ni mzee na ni wa kizungu, ngozi ni nyeupe, eti sasa unafikiria sasa ndio umeangukia mkombozi. Mambo hayaendi hivyo. Mimi ninazungumzia sana sana na niko kinyume kabisa na ninapinga kabisa huu utapeli, kwa sababu mnapeleka utapeli kwa hizi madating site mkisema eti, yani mnafikiria nyinyi ni wajanja sana. Eti utapeleka utapeli. Kuna tofauti ya online dating na utapeli wa mapenzi. Yaani wewe unaenda pale unajifanya mtu amekufurahisha, mtu mwenyewe unamwangalia tu, hata ukitoka hapo unaenda kutapika, lakini ukiwa hapa kwa video call unasema umenipendeza, umenipendeza sana. Tabia zile anazofanya wewe unasema zinakupendeza kwa sababu wewe una matarajio yako ya kwamba eti atakutumia pesa. Mimi naweza sema hivi, kitu ambacho kimefanya hizi masaiti zimeharibika ni tabia ambazo sasa mnazipeleka kule, kwa sababu hamuendi na nia nzuri. Muko na wahubiri wenyu ambao wanawaenezea injili sana sana hapa TikTok. Vile huko ndio utajiri umejaa huko. Mimi naweza sema hivi, wale wanaume wa kizungu ambao walikuwa unaongea naye wiki moja alafu unamdanganya alafu anakutumia mamilioni, hao walishakufa kitambo. Bora wewe uende pale na nia nzuri. Ukishapata mtu mpendane, mtengeneze hiyo connection, mpate mizizi kwa mahusiano yenu, basi ni vizuri. Ukishafanya hivyo, kama una matatizo yoyote, basi atakusaidia. Kama tuseme kwa mfano mmeshatengeneza mahusiano yenu yamekuwa mazuri na mahusiano yenu ni ya ukweli, mnapendana, basi kama ana uwezo atakusaidia, lakini pia si lazima akusaidie kama hamjakutana moja kwa moja. Si eti kwa sababu mko online kwenye mitandao eti sasa kidogo umeongea tu na yeye unahesabu masiku. Ni wiki 2 sasa inatakana nitumie 300,000. Tena wacha nikwambie, hao watu ambao wamefanya mabiashara hapa TikTok ya hizi online dating, kukwambia mimi mwenyewe naweza enda nikaambia rafiki yangu aje aweke comment kwa hii video yangu aseme sema baada ya nimekukochi ushapata mzungu amekutumia 300,000. Weka comment. Hiyo ni matangazo ya biashara, wala yasikutishe. Ni matangazo ya biashara kwa sababu watu wameanzisha mabiashara hapa kwa hii mitandao. Wewe nenda kwenye mitandao ukiwa na nia safi na Mungu atakuletea mtu wako. Lakini ukienda pale kutapeli watu eti juu umesikia kule kuna watu wamekungojea tu uende yani wamekungojea tu na kadi zao za bank wakutumie pesa. Sioni ukifanikiwa dadangu, sioni.
Utabaniwa kwa hizo account.